Twende hiyo.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Leo Haswa TV tumefika katika kiwanja cha Micheni Sekondari kushuhudia mtanange wa fainali wa vitongoji kati ya kitongoji cha Changarama pamoja na kitongoji cha Usewe. Usewe ni wenyeji wa mchezo huu, lakini mechi ya dakika 90 walitoka 2-2 na muda huu wamecheza mikwaju ya penalty, na mikwaju ya penalty Changarama wameweza kuibuka kidedea cha ushindi na kupata kombe. Pembeni yangu nipo na kapteni wa timu ya Usewe, yeye ataniambia vipi aliumiliki mpira, lakini mpaka mwisho dakika 90 wakatoka 2-2 na katika penati ameweza kupoteza mchezo licha ya kuwa yeye ni mwenyeji wa mchezo huu. Habari yako?
Safi. Nashukuru alhamdulillah tumemaliza mchezo salama. Japo tumepoteza kwa mkwaju wa penalti, lakini namshukuru Mungu tumetoka salama. Inshallah tutajipanga tena kwa ligi inayokuja.
Na labda unadhani ugumu ulikuwa wapi katika mikwaju ya penalti mpaka mkashindwa kupata ushindi?
Amna, naona nadhani ilikuwa sio riziki yetu. Tumejituma kusema kweli, tumepiga kwa umakini wa hali ya juu, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati yetu.
Nini unawaambia mashabiki ambao tayari wana imani na nyinyi, lakini kwa bahati mbaya ama mzuri leo wenzenu wamepata ushindi huu?
Na nachoomba washabiki wangu, washabiki ndugu zangu wa kijiji kwetu kule, wasikate tamaa. Ligi inaendelea, nyingine itakuwepo, tuwe pamoja vile vile kama tulivyokuwa ina huko, tutakuwa tuwe pamoja.
Asante. Baada ya kuzungumza na kapteni wa Usewe, kitongoji cha Usewe, nazungumza na ambao wamechukua kikombe hichi, kapteni wa Changarama. Kwanza nikupe hongera, na unaendeleaje?
Asante, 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 asante. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipata injury kidogo, lakini sasa hivi nipo fiti, naendelea vizuri.
Unajisikiaje kupata kikombe hiki?
Najisikia furaha kabisa, tumepata kombe, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unadhani ni nini chanzo cha mafanikio yenu hadi kupata kikombe hichi?
Chanzo cha kupata mafanikio haya ni kujiandaa. Mkijiandaa vizuri mtafanikiwa, na sisi tulijiandaa vizuri, tumefanikiwa kuchukua kombe, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini unawaambia mashabiki ambao wana imani na nyinyi katika mechi zijazo, licha hapa kuchukua ushindi, lakini kuna makombe mengine ambayo yanataka kuanzwa?
Tunaomba tu kwamba tuwe pamoja. Umoja ndio kila kitu. Hata ili kombe tusingechukua kwa sababu na umoja. Tuwe pamoja, ligi zinazokuja tuwe pamoja, tushindane, tutachukua ubingwa tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwenye hilo.
Asante. Hizo ni shangwe za wapenzi wa timu ya Changarama, na pembeni yao nipo na kocha wao. Kocha, utajitambulisha jina lako, halafu utaonyesha furaha yako kwa kupata kikombe hichi.
Sawa, mimi naitwa Mengika Ahmadi kutokea Changarama. Tena nimefurahi timu yangu, kitongoji changu kuchukua kombe kama hiki. Na hapa hamasa kwa kijiji chote cha Mchemu. Wasishangae na michezo, michezo ndivyo ilivyo. Yaani utavuleta ushindani, michezo itakuwa vizuri. Sio kusema mchezo nani ugorofi ukorofi nini kumi, hamna.
Klipu ya pili kombe lije kama kawaida, na wenzetu wale tuliowafunga wasife nguvu mchezo. Alafu na vile vile hawa wenzetu jirani wenzetu wana matusi mengi sana. Kwa hiyo leo tukitaka kuwaonyesha tu kama sisi mpira tunaweza. Milango ndio hilo. Tujitahidi, tujitahidi jamani.
Asante sana. Baada ya kuzungumza na kocha wa timu ya Changarama, kitongoji cha Changarama, sasa hivi nazungumza na kocha wa timu ya Usewe, mwenyeji wa mchezo huu na ndiye aliyefungwa timu hii. Habari yako?
Salama kabisa.
Tumeona tayari mmepoteza mchezo huu na kikombe kimeenda kwa majirani zenu. Una nini la kutuambia?
Kwanza nashukuru mchezo umemalizika salama, wachezaji wetu wapo salama, hakuna majeruhi, na mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusuluhu. Sisi tumeyapokea matokeo, lakini hatukati tamaa. Huu ndio mwanzo wa ligi yetu ya kijiji cha Chemchemu. Nawapongeza washindi, wamejitahidi, walitufunga, tukasawazisha, tukaongeza, wakarudisha kwenye penalti wametufunga. Kwa hiyo nawapongeza, ila nasema tusikate tamaa, huu ni mwendelezo, huu ni mwanzo, lakini mwendelezo utakuwepo. Tunakwenda kujipanga tena kwa ajili ya ligi ijayo inshallah.
Asante. Imani yangu mashabiki wapo wengi na wanataka na wao kuzungumza. Shabiki yeyote anayetaka kuzungumza na Haswa TV tunamkaribisha. Shabiki, tuambie shabiki wa timu gani?
Mimi ni golikipa wa Changarama.
Tuambie neno moja katika mchezo huu leo.
Da, yani na furaha sana kwa kushinda. Yeah.
Chochote cha kutuambia mbali na furaha?
Yani tuongeze juhudi yani kwenye michezo. Yeah.
Asante. Tuambie chochote.
Mimi na furaha tu kwa sababu timu yangu imechukua ushindi, tulikuwa tujachukua siku nyingi. Kwa hiyo wamenipa hamasa wachezaji wangu leo, wameonyesha mpira ambao nilikuwa nautaka mimi. Na nimewakubali sana kuhusu mchezo wa leo.
Asante.
Asante nawe.
Basi hadi kufikia hapa Haswa TV hatuna la ziada. Tulikuwa katika kiwanja cha Micheni Sekondari na hapa tumeishia, na timu ya Changarama wamechukua kikombe hichi leo cha timu za vitongoji. Mimi Hadija Waziri kwa siku zote sina la ziada, na wapenda, endeleeni kuangalia Haswa TV, kusubscribe, kucomment na kutushauri kwa mengine yoyote. Asanteni.